Hospitali ya Pumwani, kina mama 19 mwezi wa Julai wakajifungua. Wakati wa malipo, malipo akigeuka na kuwa mzigo mkubwa kwao.
Kafanya operation nikakosa pesa ya kutoka, ndio sababu niko hapa.
Susan Mutheu amezuiliwa sasa tokea mwezi wa Juni, lakini wengine ni wale walioshindwa kugharamia malipo yao ya kujifungua mwezi huu wa Julai, wengi wakilalama kuhusiana na huduma duni za hospitali hii.
Sharing the bed, there's no water to wash the kids, blankets are torn. And maybe if you have a problem, you talk to the social worker, she's not taking action.
Ni hospitali inayofaa kuhudumia wasioweza kujikimu kimaisha.
Yes, make so many
Lakini tunapozungumza na wahudumu wa hospitali ambao hawakuruhusiwa kutoa taarifa hizi, wanasema hospitali imekuwa ikipoteza mamilioni ya fedha kufuatia visa kama hivi.
In May only, we waived 1,077,000. You see? 450.
Is that our hospital which doesn't care?
June we waived 935,380.
Waiving a million.
Wahudumu wa hospitali wanadai baadhi kina mama wanakataa kugharamia malipo yao ili walipiwe fedha na hospitali hii ya Pumwani. Na pia wanadai huduma za kuwashughulikia maskini zimekatizwa baada ya baadhi ya watu mashuhuri kuanza kutumia huduma hiyo kwa kisingizio cha kuwa maskini. Hao 19 sasa wanasubiri maamuzi ya kamati moja iliyobuniwa na hospitali kuhakikisha kwamba wanasema ukweli. Na swali sasa, je, hospitali ndio inayosema ukweli au ni kina mama hawa wanaodai kushindwa kugharamia matibabu? Purity Mwambia, KTN Leo.